Hamjambo, hamjambo tena. Kwa wale wageni hamnijui, mimi ndio naitwa Ngereza, niko na majina tatu, Robert Waru Ngereza, hiyo ndio official names. Kwa hivyo vile nimesimama hapa, nimeshaitwa mheshimiwa, vile spika amesema, niko natamani msichana hapa Njenga anaitwa Wodi ya Njenga 2027. Kwa hivyo nawaomba nyinyi wote muende kwa mafundi mpime suti mzuri sana, mkuje kwa matching yangu niweke huyu msichana 2027, at least nikae naye nione kama ataweza muweka watoto waonekane. Sasa wacha nirudi kwa mada. Mada ambayo nimepata iko uwanjani, mambo ya betting, gambling. Sasa lazima mnasema eti itolewe serikali, hapo ndio inapata pesa ya kuendeleza nchi, lakini cha kulazimisha wewe uenda hapo, kama wewe uko na akili timamu, huyu mzungu ama muhindi haujui ofisi yake, yeye ni kitu tu amekusetia hapo, na wewe unaleta pesa yako unaweka hapo, halafu unatoka unaenda kuchinyonga. Sasa tukuje tuseme eti kuchinyonga ni mbaya. Wewe kama umeungua, mimi nasema hivi, wewe enda kunywa dawa kufa, mwingine asaliwe suri kuliko wewe. Kwa hivyo gambo liendelee, inyorosha wajinga ndio sijui kama ni kukufa wakufe. Hiyo kitu mimi kwa maoni yangu simuache siku moja siku mbili, huyu mtu angoje, mnaweka M-Pesa mnatuma hapa, hakuna kitu kinaonekana. Si atafunga biashara yake? Fungua hoteli utengeneze mandazi, hakuna wateja. Kesho hakuna wateja, kesho ingine si unafunga. Basi sisi ndio wajinga wenye tunacheza hapo. Education tumeshaongelea, tumeongelea, tumeongelea, tumeongelea. Mbadi naye tunajua sijui ni masumbuko huko inamkamata pale mahali hapo.
One minute.
Mheshimiwa, sawa, nimekubali, lakini elewa sisi ni wanasiasa, unapaa unatuongezea kidogo.
Haya, 2 minutes.
Asanteni. Mbadi kutamka kwake hatujui ni William Ruto amemtuma, lakini sasa wacha tukosoe Mbadi sababu yeye ndiye ako kwa hiyo pressure ya pesa. Kama hiyo ministry ya chielewi naye siachiuzuru atoke hapa pea wenye wanajua kupanga mambo. Mambo ya kutaja William Ruto, William Ruto hayuko hapo. Nikuje kwa mambo ya watu wanaenda Saudi, wasichana wetu. Nyinyi mnasema serikali serikali, wenye wanaenda mumesha wachunguza tabia zao, si bila siku mtu anaenda pale na anapatana na Mwarabu, na Mwarabu akisangalia hii ngozi iko black, huwa anaitamani na yeye anasema nimeangukia. Kwa nini asitengenezwe vile inafaa? Kama sisi tuko hapa, ukiangalia muhindi nao wanameza mate, si pia nao wakienda pale wanamezewa mate. Tabia ya sisi ndio inafanya tunanyoroshwa pale, sio eti ni serikali ambaye iangalii. Raping iko hapa Kenya, ni serikali imechangia ama ni tabia yetu? Ni tabia yetu. Nikimalizia spika, wacha nijipigie tebe, sababu hiyo mambo ingine ni mzuri, lakini kuna kitu natamani. Wakenya, mimi nasema hivi, watu wa Mukuru kwa Njenga, kwa sababu hata kama tuko Ruben pia najua kuna wakaaji hapa wanakuja ndani. Mimi nawaomba tu, mtu ambaye ataleta maendeleo hapa ni mimi, na kila kitu ambayo mnaona kinawasumbua mimi nitakomeza na nitaendeleza hiyo sehemu na itaendelea. Wakati itafika 2032 sichakuja kwa kampeni, nyinyi ndio mtanirasimisha niende tamu mbili, ambayo hii yenye mnasema one term. Mimi 2032 nitakuwa second term 10 bila break. Kwa hivyo nifutie mwenye yako, mniajiri kazi, nifanye kazi, muone matendo yangu kama iko sawa sawa ama iko namna gani. Kwa hivyo Wakenya, mko na mimi ama mko na mimi? Mtanisapoti ama mtasapoti mimi? Asanteni, sitaki kuwa maneno mingi, na kuna wengine hapa wataongea. Pokea salamu za Ochieng Gidi. Mmepokea? Ochieng Gidi Nyundo amesalimia nyinyi, amesema siku yenye atakuja hapa mkuje kwa wingi, ni waibia siri. Mkuje kwa wingi, kila mtu ataenda na unga.